Hapa njo mwenye kwa apigana ye peke arme moya. Sasa arme moya itafanya nini? Usoda mwenye kwa hapa huwa bleu, unaona wa bleu ni civil, kisha yule mwingine ni soda. Uko nasikia?
Zipiga tu mubwerewere.
Ndio vile. Ndio vile antuka, angalia antuka Goma, Goma est tombé, Goma est tombé mon cher, Goma est tombé, Goma est tombé. Pole sana, si tunashuka na usoda mwingine naye masasi yake inaisha, njoo liko natoka kule, bako banatoka kule déjà nabo kule ukidima arme yake naye masasi naisha. Maana M23 njiko bako hasa pale kukidima, batu hasa teseka, maake kuteseka ima nyumba yote hapa.
Hamjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Kama haujasubscribe ndani ya chaneli hii, na kuomba uweze kusubscribe na kulike na kucomment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa ili habari kabisa tunapakua jikoni hapa. Karibu sana kwenye chaneli ya Muteba TV. Hapa tuna habari kabisa mbalimbali, lakini tunaanza kuchambua habari za kuanzia Minova, Sake pamoja na Goma ambayo tayari kabisa M23 wameshaingia ndani ya mji wa Goma milimani. Tunaposema mji wa Goma vilimani, mnanyelewa. Kwa hiyo tunaendelea na habari yetu katika siku ya leo. Sake bado ingali vibaya sana. Sake ilikamatwa na M23, na unajua kama ilikamatwa na M23 tayari barabara namba 2 inayounganisha Goma na mikoa mingine tayari itakuwa tayari imefungwa. Na Minova pia imekamatwa na M23 kabisa, na hicho kitu hakipingiki na kila mtu anafahamu. Lakini isitoshe barabara ya kwenda Bukavu tayari imefungwa pale, hakuna gari ya askari inaweza kapita maeneo hayo. Sasa serikali inajitahidi sana, imeweza kupandisha ndege, inaweza kupandisha droni, imeweza kupeleka mabunduki makubwa, wanajeshi kutoka Burundi, hata Tanzania wanajeshi wameweza kwenda pale, wanaweza sana kufanya kazi nzuri, tuwapongeze sana. Lakini hali ni mbaya sana kwenye uwanja wa vita. Kama mnavyoona hapa, nitakwenda kuonesha video huku mwisho kabisa, na kusiendelea kuangalia kule mwisho na kuwekea video ambayo inakuonesha jinsi M23 walivyokaribia kuingia pale kabisa Goma. Kwa hiyo endelea kutazama na kuangalia kwa makini sana channel ni Muteba TV. Kama hujasubscribe channel hii au kusabone, endelea kusabone kwa sababu hapa tunazidi kutoa habari za kweli, habari ambazo hakuna uongo ndani mwake. Kwa hiyo tuendelee na habari. M23 baada ya kupigana na jeshi vikali sana pale Sake, wamepigana vibaya, wamepigana vibaya, nguvu kubwa zimetumika pale. Serikali imeweza kupandisha ndege, imeweza kupeleka vifaru, imeweza kufanya nguvu zote, na hivi wanajitahidi sana ili warudishe mji wa Sake, lakini hali bado mbaya na ni vigumu sana kabisa, lakini tunajua watagomboa mji wa Sake. Lakini hapa ambapo tunapoongea habari ya leo ya tarehe 26, hii ni habari mpya tarehe 26, ni ya kwamba M23 kabisa wameshaona mji wa Goma. Milima yote inayozunguruka mji wa Goma tayari M23 wameweza kuidhibiti, na kwa sasa wameshaanza kuingia ndani ya Goma, zile nyumba zote za kwanza kwanza, maeneo ya kwanza kwanza, hawajafika mjini, manake haijaanguka kwenye mikono ya M23, bali M23 tayari ameshaanza kukamata manyumba zote za mwanzoni mwanzoni. Tunapoongea vile mwe mnatuelewa. Na habari ya taarifa za habari zinavyokuja leo, unaweza kusikia sasa hivi dakika hii na kwambia wamekamata nyumba za kwanza, wamekamata nyumba zile za kwanza, na habari zingine zinaweza kutukuta tena sasa hivi kwamba hawawezi, walisharudishwa nyuma na hawako tena maeneo yale. Kwa hiyo kama unafuatilia channel ya Muteba TV itazidi kukupa habari kwa ukaribu sana. Kwa hiyo taarifa inaweza kupandishwa sasa hivi hivi na baadaye tena dakika 2 taarifa ikageuka. Ndo system ya vita na ndo system kabisa ambayo watu wapo nayo ndani ya vita. Lakini kwa sasa tunavyoongea, M23 wameshaanza kudhibiti miji, yani yale manyumba ya mwanzo mwanzo ya Goma, ila hawajadhibiti Goma yote, manake Goma haijaanguka, lakini wameshaanza kukamata manyumba ya kwanza kwanza madogo madogo yote. Tunavyoongea hapa, vita ni kali, vita ni kali. Askari wanafanya kazi nzuri, askari wanapambania haki, askari wa Kongo wanafanya kazi nzuri, tunawapongeza, lakini vita ni kali sana. Endapo Endapo serikali haitaangalia vizuri, Goma itakwenda kuanguka. Kwa hiyo channel ya Muteba TV hatuombi kabisa hilo lifanyike, bali tunataka amani iendelee kudumu ndani ya Kongo na watu wapatane. Hapa nitakuwekea video kabisa ambayo inakuonesha jinsi M23 walivyoingia na wanavyopigana kabisa pale kwenye milima yote inayokamata Goma. Maana ile milima yote mirefu mirefu, watu ambao wanaishi Goma wanafahamu Goma kuna milima kweli. Sasa ile milima yote inadhibitiwa na wanajua adui akiwa tayari ndani ya milima, kwenye vilele kabisa vya milima, akiwa anapigia kule, hapo anakuwa na nguvu kubwa sana na anapigaka sana wale ambao wako chini, kwa sababu ni vigumu sana kutoa risasi chini kupandisha juu, lakini yule ambaye yuko juu anaweza kupiga chochote kile kwa sababu anawaona. Kwa hiyo hapo ndio maana kuna wasiwasi kubwa sana ya Goma kukamatwa. Lakini pia isitoshe kabisa hapa wasiwasi ni nyingi sana kwa wana wa Goma. Tuwape pole sana, wasiwasi ni kubwa, tunaelewa hali ya changamoto, vyakula vinakosekana pale, vyakula vinakosekana, watu wanahangaika, hakuna njia ya kuchukua chakula, chakula kinaisha. Huku mbele nitakuwekea hiyo video na uzidi kuangalia channel ya Muteba TV kwa sababu itakupa habari moto moto, habari za kweli ambazo haziko za kudanganya. Watoto, wamama, watu wazima wote wanahangaika na njaa kwa sababu njia zote tayari zimefungwa na M23, Sake na Minova imefungwa. Kwa hiyo Goma inabakia tu pale sasa, inategemea pale Rwanda. Inategemea wapi pale Rwanda sasa, kwa sababu pale ndo kuko njia ya kuchukua chakula na kuingiza pale. Manake watu wa Goma poleni sana, hali ni mbaya, hali ni ngumu. Kwa hiyo tutazidi kuwawekea habari hii hapa channel ya Muteba TV. Wanajeshi kutoka Burundi wameweza kuingia kwenda kusaidia jeshi la Kongo, lakini hali ni mbaya kabisa. Hali ni mbaya, tuweze kuombea ndugu zetu ambao wako pale. Jambo lingine ambalo tutakwenda kulizungumza, Minova imeshadhibitiwa kabisa na M23, lakini pia Sake imeshadhibitiwa na M23. Njia zote za kuingia Goma hakuna, kumebaki tu njia ya uwanja wa ndege, kumebaki tu njia ya uwanja wa ndege. Manake hakuna askari, tunawaelewesha kabisa, hakuna askari wa kutoka nje kule kwenye mkoa mwingine aingie na gari pale Goma kwa hali ambayo inayoendelea kwa sasa, bali maaskari wote wote wanakuja na ndege tu, wanashukia airport kwenye uwanja wa ndege. Ndio usafiri pekee ambao umebaki wa wananchi pamoja na serikali kusafiri na kuingia Goma. Imebaki tu ni kwenye uwanja wa ndege tu, ndio njia pekee ambayo imebaki, na ndio maana hali inazidi kuwa mbaya sana, kwa sababu hakuna askari ambaye anaweza kaingia pale au jeshi la Kongo kwenye usafiri wa vyombo vya moto kama vile pikipiki, kama vile magari mbalimbali. Kwa hiyo hakuna usafiri kama ule ambao unaweza kaingia Goma au serikali itumie, bali wanatumia tu ndege tu. Kwa hiyo ramforo ambayo iko inakuja kupitia ndege. Kwa hiyo habari ni mbaya sana, hakuna umeme sasa hivi, umeme umekatika Goma siku 3-4 hivi hakuna umeme, mashambulizi yalikuwa ni makali. Kwa hiyo kuna giza, kuna giza, hata network zinaweza zikakosekana kabisa pale Goma. Lakini channel ya Muteba TV itakuwekea video huku mwisho ambayo inakuonesha matukio yote ambavyo M23 wameanza kukamata miji. Nafikiri pale mwanzo umeona kipande, lakini kule mwisho tutakuwekea kingine kipande ambacho inaonesha jinsi askari wanavyopambania haki, jinsi wazalendo na FARDC wanavyopigania haki ya nchi yao.
Mon cher, hapa maake Goma ni danger, Goma ni danger.
Ule ni soda na yo vita ule.
Ona mudima bajo bashafika mo njo hapa.
Kale kanashimama kule.
Maake hapa ni ngufu, bashapanda mwai mudima hapa. Donc hapa kukidima hapa kunganda watu njo kwa mimi niko hapa sasa hii. Boro maake sha.
Unaiwa ule hata abapige.
Hakuna namuna, basoda na minisio yote inaisha bo.
Kanyaruchinya nta basoda bari
Bariyo se n'indinyi basoda bacu ni
Hakuna vya kufanya. Unaona usoda mwiko hapa.
Basoda bakome.
Usoda mwenye iko hapa
Ndinyi koko.
baba bamanukirayo
njo mwenye kwa apigana ye peke.
Usoda wapo.
bakabasanga muri
Arme moya sasa, arme moya itafanya nini?
Ule wa bleu iko na jitega ule wa bleu.
Eh? Usoda mwenye kwa hapa huwa bleu, unaona huwa bleu ni civil, kisha yule mwingine ni soda. Uko nasikia?
Ule aba biko azipiga tu mubwerewere.
Hmm? Njo vile.
Tuanze toka huko na tunaenda juu basoda wanaweza kuja wanatukuta hapo wanawazia tuko ba
Njo vile antuka angalia. Antuka Goma est tombé, Goma est tombé mon cher.
Twende omwe tukwe na basoda iko.
Goma est tombé, Goma est tombé.
Arisashaka sema hivi.
Pole sana, si tunashuka na usoda mwingine naye masasi yake inaisha, njoo liko natoka kule, bako banatoka kule déjà nabo kule ukidima arme yake naye masasi naisha, maake M23 njiko bako hasa pale kukidima bako hasa teseka, maake kuteseka ima nyumba yote hapa hakuna kitu. Niko hapa déjà kunganda batuma, niko hapa kunganda batuma, njo kwe niko hapa maake boro basi Goma hasa inakamatika, Goma inakamatika, Goma inakamatika, Goma inakamatika, hakuna bingine vya kufanya, Goma inakamatika. Si hapa tunaanza rudia M23 bale Banaanza shuka hapa, njo bale banaanza shuka tena.
Banaanza shuka.
M23 inashuka, njo bale banashuka, banashuka kabisa. Asante, asante.
Muteba TV inatoa habari za ukweli, matukio ya ukweli, interview ya uhakika. Karibu sana.